Ya kuwasaidia watu shida zao, matatizo na haja zao, na haja ya moyo wako asubuhi ya leo uipokee katika jina la Yesu. Leo nafundisha baraka ya Yakobo. Kama umenisikia tamka hivyo. Lakini pia niseme hivi, Mungu anakuwa na makusudi na mtu. Hata hapa kila mtu Mungu ana makusudi naye. Kuwepo mahali hapa Mungu ana makusudi na wewe. Kuwepo kwako sio bure. Mungu kuna kitu ameweka ndani yako ambacho amekiachilia ili kiwe faida kwa ajili ya wengi. Hebu sema amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Ule mstari wa 41. Biblia inasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia Esau. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama katika habari zako. Narudia, akamwambia, tazama katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana nakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau ulivyomtenda. Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Sura ya 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Isaka akamwambia Yakobo, narudia, basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka waende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako. Mungu Aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama ya Yakobo na Esau. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kufundisha habari ya Esau na Yakobo. Esau na Yakobo walikuwa ni wanandugu, wote walikuwa ni watoto wa Isaka. Na Biblia inasema hawa watu tangu wakiwa tumboni walifarakana. Wakiwa wamefarakana tumboni, kwanza mama yao alichelewa kupata mimba, baadaye akapata mimba, lakini hawa watoto walikuwa ni mapacha, walifarakana tangu tumboni mwa mama yao. Kuna wakati mama yao alipata shida sana, kwa sababu walikuwa wanagombana ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waligombana ndani ya tumbo, ikapasa wachukue hatua ya kumuuliza Mungu kwamba ni nini, kwa sababu mateke yalikuwa yanarushwa ndani ya tumbo. Na abarikiwe Mungu aliyekuwa pamoja na mama yao Rebeka. Walimtesa mama yao, maana alikuwa anarusha mateke, sijui walikuwa wanapigana humo, lakini ashukuriwe Mungu. Mama akasema nifanyeje? Akaona kwamba aende amuulize Mungu, kwa sababu alikuwa anapata shida sana, sio kidogo. Akina mama ambao mmejifungua mnajua uchungu, hata unapokuwa na mimba kwamba kunakuwa na hali gani, nyewe mnaelewa. Lakini sasa wakati akachukua hatua kwamba nimuulize Mungu, Mungu akamwambia kwamba hao watoto wamefarakana tangu tumboni, lakini ni mataifa mawili yamo tumboni. Akasema mdogo atamtawala mkubwa. Na wakati wanazaliwa, Biblia inasema alitangulia kuzaliwa Esau, lakini Yakobo wakati ametangulia alienda kumshika kisigino. Manake kwa nini unanitangulia? Mimi ndiye kusudi la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema baada ya kuzaliwa hao watoto, Yakobo alikuwa anashinda nyumbani pao pale, alikuwa anamsaidia mama kazi za nyumbani. Lakini huyu Esau yeye alikuwa ni muwindaji, alikuwa analeta mboga kutoka katika mawindo yake, alikuwa anayaleta pale nyumbani. Lakini makusudi ya Mungu ilikuwa kwamba Yakobo ndiye awe mbarikiwa. Biblia inasema wakati mzee Isaka umri wake umeenda, anatamani kwamba abariki watoto wake. Naamini hata sisi tunapenda kwamba watoto wetu wabarikiwe. Wangapi wanapenda watoto wao wabarikiwe? Na Bwana afanye hivyo watoto wako wabarikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Sasa akaona kwamba ili watoto wangu wabarikiwe, akamwambia mkubwa akasema, muda wangu wa kuishi duniani, manake sina siku nyingi tena za kuishi duniani. Akasema, mwanangu, nenda ukaniambie niweze kukubariki. Biblia inaniambia ya kwamba Esau akaenda kutafuta wanyama, na mama alikuwepo pale, akasikia kwamba Mungu baba anataka mbariki nani? Esau. Biblia inasema mama akamwambia yule mdogo, akasema chinja huyo mbuzi. Na hao watoto walikuwa, yani baba yao muda huo macho alikuwa amepofuka, alikuwa hawatambui vizuri, ila sauti alikuwa anajua kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani. Oh, haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Naamini kila mmoja anawafahamu watoto wake. Hata kama ni usiku akisema hodi, utafahamu kwamba hiyo ni sauti ya mwanangu fulani. Si ndio Vasco? Ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye alikuwa anamfahamu Esau kwa sababu alikuwa Biblia inasema kuwa alikuwa na malaika. Kwa hiyo kila akisema Esau anasema naam baba. Kwa hiyo anaenda kumpapasa, alikuwa na malaika ndani ya mwili wake, anajua kwamba huyu ni mwanangu Esau.
Na Yakobo alijua kwamba huyu ni Yakobo. Mama akasikia ya kwamba amemwambia kwamba nenda uniandalie chakula kizuri ili nikubariki. Mama akamwambia Yakobo, na inaonyesha kwamba hawa watu waligawana watoto mule ndani. Mmoja alimpenda mwingine na mwingine alimpenda mwingine. Ninaomba kwamba wote ni watoto wetu. Hebu sema amen. Tusigawane watoto, wote ni watoto wetu. Baba na mama, msibague watoto, wote ni watoto, wametoka viunoni mwenu. Hebu sema amen. Lakini kibali cha Bwana hicho ni cha Bwana, ni tofauti, kwa sababu kibali kinachotoka kwa Bwana hicho hakina upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposoma Biblia, Mungu kati ya Kaini na Habili, Mungu kibali chake kilikuwa kwa nani? Kwa nani kanisa? Kwa Habili. Na kibali kinakuja pale unaposikia neno la Mungu na kulitenda vizuri, ndipo Mungu aliye juu anakubariki, anakupatia kibali. Biblia inasema wakati huo Esau akaenda sijui ni milimani ni wapi, akaenda kwa sababu yeye alikuwa ni muwindaji. Anapoenda kufukuzana na wanyama, mama akamwambia kwamba Yakobo, wewe chinja mbuzi huyu. Yakobo haraka haraka wakasaidiana na mama yake, wakachinja yule mbuzi, wakaandaa chakula kizuri kikawa kitamu. Akakileta kwa baba yake. Baba yake akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Esau. Hapo Yakobo alikosea. Jina la Bwana libarikiwe. Ila makusudi ilikuwa kwamba barikiwe nani? Yakobo. Akasema ni mimi. Akasema umerudi mara hii? Akasema ndio, nimekuandalia ule. Maana mama yake alimwambia, na mama alikuwa ametunza yale Mungu aliyokuwa amewaambia. Baba akasema, lakini sauti mbona ni ya Yakobo? Njoo hapa. Mama alikuwa amemwambia, akasema utengeneze ile ngozi ya mbuzi. Akaiweka kifuani na mikononi. Mzee wa watu, kwa sababu macho yake alikuwa amepofuka haoni, akasema njoo nikupapase. Anapoenda kumpapasa, anasema ila sauti ni ya Yakobo, lakini ninaposhika yale malaika yale anakuta kwamba ni ya Esau. Akasema basi mwanangu Esau, ngoja nikubariki. Akaanza kumbariki, akaweka mkono, akambariki baraka zote, akambariki mwanzo mpaka mwisho. Akambariki yule mtu, akambariki akasema uwe mkuu, ubarikiwe mahali utakapokuwapo, ukabarikiwe, ukawe mtawala. Yaani akambariki, akamaliza baraka zote. Sasa Esau yeye yuko kule kufukuzana na wanyama. Anaporudi anaenda kuandaa, kumbe mwenzake alishabarikiwa tayari, alishateka baraka. Na ninaomba kanisa tuwe tayari kuteka baraka kutoka kwa Bwana. Tuko wengi, sisi ni watoto wa Bwana. Hivi leo tupo hapa Iduda, lakini kuna wengine wapo hapo, wengine wapo pale. Hebu kila mmoja ajitahidi kuteka baraka kutoka kwa Bwana. Watoto wa Mungu tuko wengi, wengine wako Kenya, wengine Ulaya, wengine sehemu gani. Wote tunahitaji kubarikiwa na Bwana. Hebu sema amen. Na baraka zinatoka kwa Bwana, na baraka huwa haziishi, na Mungu anapenda wabariki watoto wake wawe na baraka. Mungu hapendi tutie huruma. Mwambie na jirani yako kwamba Mungu hapendi tutie huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kwamba yani wote tusitie huruma. Sasa Esau anarudi, anaenda kuandaa. Mama kashaandaa tayari, anaenda kwa baba yake, anasema mimi baba nimesharudi tayari. Babake anasema wewe ni nani? Anasema mimi ni Esau. Anasema oh, mdogo wako alikuja, nilishamwombea baraka zote zote nilishaachilia kwake. Basi Esau Aliposikia neno hilo akaanza kulia. Lakini kumbuka kwamba mwanzoni alisema yanifaa nini uzaliwa wa kwanza? Alipokuwa na njaa akasema chukua uzaliwa wako wa kwanza, chukua uzaliwa wangu wa kwanza, chukua Yakobo, wewe nipe chakula. Akala. Yale maneno yakafika kwa Bwana. Hebu sema ameni kanisa. Hebu sema ameni yenye nguvu. Sasa Biblia inasema baada ya baraka zile, na akasema basi naomba na mimi unibariki. Akasema baraka zote nimeachilia. Akasema lakini ngoja nikubariki. Akamwombea, akamwombea. Lakini yule Esau akaanza kumchukia ndugu yake. Usimchukie ndugu yako anapobarikiwa. Kanisa nasema usimchukie ndugu yako anapobarikiwa. Si ajabu amefuata sheria kutoka kwa Bwana anamwake. Kama anabarikiwa mbariki, na Biblia inasema kila atakaye kubariki atabarikiwa, kila atakaye kulaani atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo Biblia inaniambia, inasema hivi, Esau akaanza kutafuta njia ya kumuwinda ndugu yake. Badala ya kwenda kufukuzana na wanyama, akaanza kumuwinda ndugu yake. Lakini ashukuriwe Mungu aishie milele, hata kama utawindwa, Mungu yupo ambaye atakulinda, yupo Mungu atakayekupigania, yupo Mungu atakayekushindia, hata kama atakunaye hatashindwa, yeye hashindwi, atakulinda siku zote utokapo na uingiapo, hata kama amekuharikia, hata kama kuna mitego, bado mitego itateguka, yeye atakulinda. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, akiahidi kulinda atalinda. Yeye sio Mungu kama wanadamu, akisema nitakuwa pamoja na wewe, hakika anakuwa pamoja na wewe, atakusaidia, atakulinda, hawatakupata, wataonekana lakini hawatakupata. Mungu wako atakulinda. Biblia inasema wakati huo akaanza kumuwinda, mama yake akapata taarifa kwamba mtoto wako Yakobo anawindwa na kaka yake. Akasema mwanangu, na mara nyingi nasemaga uchungu wa mwana ujuae ni nani? Ni mzazi. Akasema kwa nini nifiwe na mtoto wakati mtoto? Alafu Biblia inasemaje? Mungu haangalii sura, haangalii kama tunavyoangalia sisi. Esau alikuwa na sura nzuri, ila hakupata kibali kutoka kwa Bwana. Alikuwa mwekundu, Biblia inasema alikuwa mwekundu, alikuwa mzuri wa sura, lakini Biblia inasema hakupata kibali kama Yakobo. Yakobo alipata kibali, alimuwinda ila hakumkuta, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, na Bwana alikuwa amemwahidia ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Akasema toka uende Padani Aramu kwa ndugu yako, kwa mjombako. Akaondoka. Bwana akawa pamoja naye, na Mungu alikuwa pamoja na Yakobo. Biblia inasema wakati anaanza safari yake, kuna mahali wakati ni jioni, anaenda kulala, akapumzika, akapapata mahali akapumzika, akachukua jiwe akaweka kichwani pake. Alipoweka lile jiwe kichwani pake, akaona anaona baraka za Bwana, anaona malaika wanashuka kutoka juu, kuna kama kitu kama ngazi, wanapanda na kushuka, wanakuja juu yake. Na wewe nasema Bwana yuko pamoja na wewe. Malaika wa Bwana atawaagiza ili wakulinde, watapanda na kushuka juu yako, ataamuru baraka juu yako, ataamuru baraka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Alipoyaona yale akasema hakika Bwana yu pamoja na mimi. Akajua kwamba ndani ya safari na mimi nakuhakikishia katika jina la Yesu kwamba ndani ya safari hii Bwana hatakuacha. Bwana yu pamoja na wewe. Alimwambia Gideon akasema, e shujaa, e shujaa, niko pamoja na wewe. Na mimi nasema kanisa, Mungu yuko pamoja na wewe. E shujaa, e shujaa, e shujaa, e shujaa, Bwana yuko pamoja na wewe. Ndani ya safari tunayotembea, ndani ya safari tunayosafiri, Bwana alikuwa pamoja na Yakobo, na mahali alikokuwa anaenda Yakobo, Bwana alikuwa amemwandalia. Anafika nakuta kuna baraka. Alipofika kwenye mji ule, baraka zikaambatana pamoja na ule mji, kwa sababu mtumishi wa Mungu amefika ndani ya mji. Na mahali popote utakapokwenda wewe uliyebarikiwa na Bwana, na mahali pale patabarikiwa, kwa sababu wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtoto wa Bwana. Mahali popote ambapo pana laana, utakapofika laana zitakimbia, Na Lea na Raheli. Biblia inasema macho alikuwa anamsumbua kidogo nani? Lea. Alimpenda mdogo. Akasema lakini uko tayari utumike ndani ya miaka 7. Miaka 7 sio mchezo. Hata miaka 2 fasi mingi eti. Miaka 2 ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uketi unitumikie. Maana yake hawa wanafanya kazi pale, hawa wanafanya kazi ya kuchunga mifugo na kazi zingine pale ili aweze kumpata. Atumike ndani ya miaka 7, lakini kwa sababu alimpenda. Ukimpenda tunakuwa tayari. Eti watumishi wa Bwana tunakuwa tayari. Ndio maana nyinyi akina mama kuna wakati fulani wanatupimiaga mali nyingi nyingi, kwa sababu tunakupenda na kumpenda mke wangu, ninatoa, tunatoa, tunatoa, tunatoaga. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi waliponipimia sikujitetea kwa sababu nilimpenda mke wangu. Sikusema siwezi, ni kwa sababu nilimpenda, nilikuwa tayari. Kwa hiyo nilikuwa tayari, nikatoa hata mali zile ambazo alikuwa anazihitaji nikatoa. Kutoa ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nakutamkia baraka asubuhi ya leo, natamka baraka hata kama kuna namna yoyote ile wamesema hautaolewa, natangaza kuolewa katika jina la Yesu. Hata kama wamesema hautaoa, natangaza kuolewa, kuoa katika jina la Yesu. Hata kama ndoa yako inaenda sivyo sawa, Bwana Yesu aitengeneze. Yeye aliye juu mwenye kutengeneza ashuke aitengeneze ndoa yako, aamuru malaika wake washuke na kupanda juu ya ndoa yako ili iwe salama katika jina la Yesu. Hata kama umetamkiwa mabaya, tunayatangua katika jina la Yesu. Waliokutamkia tunayafuta katika jina la Yesu. Tunatamka baraka ndani ya maisha yako, uende ukabarikiwe. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Ndoa yako ni mbarikiwa, watoto wako ni wabarikiwa, kwa sababu wewe ni mwana wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa pamoja naye alipokuwa ametumikia ndani ya miaka 7, wakamlaghai, wakampa binti ambaye hakumtaka. Alipoangalia asubuhi akakuta ni mwingine. Akasema, mbona mmenitenda jambo hili? Mbona mmenitenda jambo hili? Wakasema, kwetu desturi hatuwezi kumtoa mkubwa kuliko mdogo. Hatuwezi kumtoa mdogo mpaka atoke kwanza mkubwa. Akasema, je, uko tayari kutumika ndani ya miaka 7? Akasema, niko tayari. Akatumikia miaka 14, lakini ndani ya mji ule wakati anatumika na vile anavyovifanya, mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Wanaona baraka zinashuka, wakajua kwamba mtumishi wa Mungu yuko katika malango haya, ndio maana baraka hizi. Wakashangaa mbuzi wanazaliana, nini? Mtumishi wa Bwana amefika. Wewe ni mtumishi wa Bwana, mahali utakapoingia natamka baraka kwamba Mungu wako, Mungu wako, Mungu wa baraka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, hakika baraka zitashuka. Hakuna zuia ya baraka zako, zitashuka hata mahali ambapo alisema ni pakame, mahali hapa pana kitu, watashangaa vitu vinatokea. Nini? Mungu wako, Mungu wako. Na Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu ni mkuu sana. Natamka baraka juu yako, natamka baraka juu yako, ukabarikiwe katika jina la Yesu, katika kazi yako, katika uchumi wako, ukabarikiwe katika jina la Yesu. Nasema hivi, ambao walisema hautafanikiwa, nasema unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu, unaenda kufanikiwa, fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tukilitenda neno lake, yeye yuko tayari kulitimiza. Anavyotuagiza tuende vile vile kama anavyotuagiza. Na baraka za Bwana zimejaa tele tele, alafu zimejaa kwenye store yake. Anataka kwamba atume kwa nani, ziende kwa nani, aamuru ziende kwa nani, ziende kwa nani. Si ajabu asubuhi ya leo Mungu anataka kwamba amuru baraka ili zije juu yako. Hebu sema juu yangu. Anataka juu yako baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasemaje? Inasema hivi, wakati amekaa pale, Mungu akiwa pamoja naye, nani atakayekuwa juu yako? Mungu akiwa pamoja na wewe. Nani atakayepigana na wewe? Mungu akiwa upande wako. Nani atakayekutamkia mabaya? Mungu akiwa juu yako. Yote watakayoyasema hayatafanikiwa, kwa sababu Mungu yuko upande wako, atakusaidia. Na Biblia inasema atakulinda utokapo na uingiapo. Mungu wangu akubariki uliyechukua kitambaa. Nilisahau nyumbani Bwana. Mungu akubariki sana shemeji. Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Waliokutamkia mabaya watapata hasara wao wenyewe, kwa sababu Bwana Mungu wako atakusaidia. Wanaogombana na wewe hawatafanikiwa, wale mitego yao haitafanikiwa, watakutega, utaruka, itateguka yenyewe, kwa sababu Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo alikuwa pamoja, Mungu alikuwa pamoja na Yakobo alivyomwahidi. Hakika Mungu wetu akikuahidi, tegemea yale aliyokuahidi kwamba yanaenda kutokea. Wakati mwingine hatukiota ndoto, ndoto ile hebu hifadhi, iko siku moja itatokea, yataenda kutimia vile vile kama Mungu alivyokuahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni watu wa baraka. Sisi ni watu tuliobarikiwa na Bwana, na Mungu yuko upande wetu. Nasema hivi, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hatakuacha. Mungu abariki tumbo lako. Mungu abariki uzao wako. Mungu abariki kila ulicho nacho. Wewe uliyepanda ukavune katika jina la Yesu, pasiwepo cha kunyakua wala kufanyeje, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Na lolote Biblia inasema mkono wako, lolote ambalo mkono wako unataka kulifanya ukafanikiwe katika jina la Yesu, katika kazi yako ukafanikiwe, katika biashara yako ukafanikiwe, katika kila jambo unalolifanya mkono wa Bwana ukawe pamoja na wewe. Wote ambao wametangaza juu yako kwamba atapambana na wewe, wanapambana na Mungu aliye hai, wanapambana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akutangulie. Bwana awe pamoja na wewe kila unalolifanya, kila unalolifanya. Yakobo alipokuwa anaondoka, alijua kwamba anaondoka, Bwana yuko upande wake, na kwamba Bwana amemtangulia, kwamba huko ninakoenda Bwana hataniacha. Hata napolala njiani, anakuta malaika wa Bwana wanashuka na kupanda kama ngazi wametega. Na mimi nasema juu ya maisha yako, Mungu akulinde, malaika wake wapande na kushuka katika nyumba unayokaa, mahali pale unapoketi, malaika wa Bwana wapande na kufanya nini? Na kushuka, wapande na kushuka, wapande na kushuka juu yako. Walio na wivu juu yako wapate hasara, kwa sababu wanaokulani laana zitawaendea wao wenyewe. Wanaokubariki wabarikiwe na Bwana, wajipatie kubarikiwa kupitia wewe. Wewe ni mbarikiwa. Shaka la magenda robo shakata na masaka robo kute na masaka robo shakata. Mpango wa Mungu ulikuwa ni Yakobo abarikiwe. Esau Mungu alikuwa amemkataa. Waliokataliwa ndio wanaoleta vita. Kumbuka Kaini na Habili. Kaini alikataliwa, akaenda kumuua nani? Habili. Lakini wewe hautauawa katika jina la Bwana. Iwe mitego, iwe mishale irukayo gizani, haitafanikiwa juu yako, itawarudia wao wenyewe watakaorusha mishale juu yako. Natamka kwamba ikawarudie wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Shaka la magamba. Ndio maana kuna wakati fulani kama ni wachawi wanapambana na juu yako, basi wakapambane wao wenyewe, vita vikawarudie, wakashangae kwamba wanapambana vita wao wenyewe, wasiwe na kutulia katika jina la Yesu.
Kwa nguvu ya Bwana. Wanaopigana na wewe hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Nasema hawatafanikiwa. Wenye kupambana na wewe hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, kwa sababu wanapambana na Mungu mwenyewe, yeye aliye juu. Shakalabala. Sakalabala. Alafu na unabii unanijia kwamba kuna watu wanaenda kufanikiwa. Yale ambayo hayakuwezekana yanaenda kuwezekana, kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo lisilokuwa la kawaida, mpaka tutashangaa kusema hakika huyu ni Bwana tuliyemngoja. Naomba usimame mahali ulipo. Shakata na musika. Raba shakarabagandi. Robo shakata na musaka. Ribo kute na musaka. Raba shakarabagandi. Hebu nyosha mikono yako juu. Shakata na musaka. Hata kama kuna vita, yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai. Vita sio vya kwako wewe, hauhitaji kupigana wewe, wala hauhitaji kujitetea. Yuko mtetezi wako atakayekupigania, atakayekushindia, sio wewe. Hautajitetea. Yuko yeye aliye hai, yeye aonaye mpaka sirini, atapigana yeye mwenyewe. Vita sio vya kwako, ni vya Bwana. Shaka la Baba, sasa ungefunika macho ili uingie kuomba. Omba, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe Bwana unasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye haushindwi hata siku moja. Ulimtangulia Yakobo ukasema nitakubariki, na hakika ukambariki. Ulivyosema ndivyo ikatokea vile vile, kwa sababu wewe ni Mungu. Nasi kanisa lako Bwana, najua mahali hapa kuna watu wametamkia maneno na yatangua katika jina la Yesu, natangua kila maneno ambayo wametamka juu ya baba yule, juu ya mama yule, juu ya ndugu yule, katika jina la Yesu nafuta, nafuta, nafuta maneno hayo ambayo wametamka juu yake katika jina la Yesu. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka juu ya malango yale, juu ya mtoto wako yule, juu ya ndugu yule, katika jina la Yesu. Bwana zikawarudia wao wenyewe. Ee Mungu aliye hai, wewe ambaye ni Bwana, wakaishi kwa amani. Mungu wangu aliye hai, kuna watu wametamka mabaya kwenye ndoa zao, katika jina la Yesu natangaza amani, natangaza furaha, natangaza kupatana katika jina la Yesu. Nafungulia mkono wako, ee Mungu aliye hai, Bwana wa mbingu na nchi, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wote watakaopigana na wewe wanapigana na Mungu aliye hai, kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu aliye hai, siku zote wewe ni Baba, naachilia nguvu yako isiyokuwa ya kawaida. Watu wako wafunikwe na damu yako, watokapo na waingiapo, usiwache wala usiwapungukie, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi. Raba shakata na masaka. Kama kuna mtu ana shida yoyote, naomba apite mbele. Shaka la magonjwa masaka. Kama kuna mtu anahitaji maombezi yoyote, una shida yoyote, naamini nguvu za Mungu zipo mahali hapa. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Nguvu ya Mungu ya kuwasaidia watu ipo mahali hapa. Nguvu ya kuwainua watu tena kwa upya ipo mahali hapa. Katika jina la Yesu, naamini kwamba Mungu yupo mahali hapa. Asubuhi ya leo yupo kwa ajili ya kukuwezesha na kunyang'anya shida yako inayokusumbua, matatizo yako yanayokusumbua, yupo Mungu mwenye kuyatatua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kuna kitu cha ajabu sana, naomba tu ukae. Kuna kitu Mungu anakiachia cha kipekee sana. Ukisikia ndani yako kuomba, wala usinyamaze. Kuna kitu Mungu anakiachilia. Kuna baraka zisizo za kawaida ulimwengu wa roho, lakini pia kuna uponyaji wa Mungu usio wa kawaida. Kwa hiyo mwambie tu Yesu, kuna kitu cha ajabu sana anachokiachilia, sio cha kawaida. Naomba Bwana sikupite asubuhi ya leo. Kuna kitu Bwana anakifanya kwenye ibada hii sio cha kawaida. Asante Yesu kwa baraka zako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa baraka zako. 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 Asante.
Asante kwa ulioyakusudia mbele yetu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante tu Yesu. Asante kwa baraka zako. Asante Yesu. Asante kwa baraka zako. Asante tu Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. In the name of Jesus. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna kitu Yesu anakibadilisha kwenye maisha yetu. Ndani yangu nasikia machozi ya furaha. Nasikia tu machozi ya kumshukuru Yesu. Nasikia tu machozi ya kumshukuru Yesu. Asante Yesu kwa baraka zako. Asante kwa mtumishi wako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa baraka zako. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa uchumi wetu. Asante kwa maisha yetu. Asante kwa huduma zetu. Asante Yesu. In the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.